Mwezi wa 4 uliopita 2023, Allah kajalia nilitimiza umri wa miaka 45. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umri wetu sisi wa kuishi duniani ni miaka mingapi? Ikizidi sana mingapi? Anaanzia ya kuishi ni kuanzia ngapi? 60. Ikizidi sana mingapi? Haya, chukua 60 toa 45. Inabaki ngapi? Niliyoitumia ndo mingi au iliyobaki ndo mingi? Hapo nimejitolea mfano mimi na umri nilionao mnaouona. Je, huyu mzee, tumswalie Mtume. Kakangu, je wewe? Wewe si mkubwa kushinda mimi? Mwenzio mimi ni 15. Hapo vipi? Kuna jambo ambalo kila kukicha masikio yako nalisikia, aidha kwenye magazeti, kwenye televisheni hizo, kwenye mario, aidha pengine imetokea ajali Mbeya, imemaliza watu wote, hakupona watu zaidi ya 9 au 50. Inna lillahi. Kesho kutwa unasikia ajali nyingine kama ilitokea Korogwe ya Wachaga wenzangu wale waliofariki Korogwe wakiwa wanasafirisha maiti. Yaani maiti msafirishwa njiani kabla hajafikishwa akapata maiti wengine ya 20 na ngapi? 21, jumla wakawa maiti 22. Unasikia nyingine Vikindu, watu wamekimbizwa hadi Muhimbili na nini, imetokea ajali imeua watu 24. Unasikia nyingine Mbezi. Wewe unaishia kusikia. Kwani haya magari mimi na wewe huwa hatupandi? Kwani inashirikana vipi hilo utakalopanda wewe na mimi leo jioni zikatolewa habari kama? Mnaanza kunielewa? Maana yake muda, saa na wakati wowote mimi na ninyi ni wageni wa nani? Tumejiandaa vipi? Tumetanguliza nini? Mtume sallallahu anasema mwenye akili miongoni mwetu sisi si anayemiliki gorofa hapa Ilala, si anayemiliki fremu mbili au tatu hapa nani Karume inshallah, si anayemiliki magodauni hapo Kariakoo, si mwenye wake wanne na wazuri na watoto wengi. La, Mtume anasema mwenye akili miongoni mwetu ni yule anayelitengeneza kaburi lake kabla hajaingizwa ndani ya kaburi hilo. Huyo ndo mwenye akili. Sasa kabla sijahitimisha kile kisa ambacho nimewaambia nitawaambia kwa nini niliingia humu miezi 6, niamalizie maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Surat Kahfi aya ya 54. Mungu anazungumza maneno mazito. Mungu anasema katika aya ya 54, na bila shaka tumemwelezea mwanadamu namna kwa namna katika Qur'ani tukufu kwa kila mfano, lakini mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Surat Kahfi aya 54. Ukiingia katika aya ya 47, 48 na aya ya 49, Mungu anazungumza maneno mazito. Anzia 47 anasema, na wakumbushe. Wakukumbushwa ni nani? Ni mimi na ninyi. Na wakumbushe siku tutakapoiendesha milima angani na kuipeperusha milima hiyo kama sufi. Maana yake mlima Kilimanjaro wa nyumbani kwetu kama mnaujua ule, kuna siku tutauona unaelea angani kama nini? Kama pamba. Mungu baada ya tukio hilo zito anaonyesha lingine kubwa zaidi. Anaendelea katika aya zinazoendelea, Mungu anaendelea kusema na kuisawazisha ardhi. Bimaana ardhi itakuwa tambarare kama ilibusati tulilosalia.
Ukitazama Ukraine hiyo, Urusi hiyo, Marekani hiyo, Uingereza hiyo, ardhi iko tambarare kabisa, hakuna nyumba, hakuna mti, hakuna chochote. Na kuisawazisha ardhi. Baada ya tukio la kusawazishwa ardhi, Mungu ataendelea. Angalia aya zinaendelea. Na wale wote waliolala katika makaburi yao tutawafufua ili tuwadhihirishie miadi yetu, kwamba tulikuahidini tutakufufueni ninyi. Baada ya kufufuliwa, nini kitakachotokea? Tutasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Na katika kisimamo hiki zitapatikana safu ngapi? Mbili tu, ambao ndo hesabu inawahusu siku hii. Safu ya kwanza itakuwa ni ya binadamu, ya pili itakuwa ya nini? Ya majini. Hapa katikati atapatikana njia katikati ya safu mbili, ya kushoto na ya kulia, katikati patapita kundi jingine. Ili kundi litakalopita kati ni kundi la nani? Ni kundi la malaika. Wapi wanakokwenda? Ukitaka upate majibu ni wapi wanakoelekea, ni lazima urejee ndani ya Surati Muminina aya ya 62. Mungu anasema, anazungumza maneno mazito Mwenyezi Mungu. Anasema, na sisi hatuikalikishi nafsi isipokuwa kwa wasaa wake, na tunalo daftari lisemalo kweli, hamtazulumiwa. Hata kama ulifanya jambo dogo kama chembe ya haradali, tutalihudhurisha siku hiyo, bimana tutalileta siku hiyo, kwa kuwa sisi ni wajuzi wa hesabu. Swalu ala nabii, swalu ala nabii. Sasa wakati vile vitabu vyetu vinaletwa, tazama ili kundi la kushoto wataanza kunong'onezana wao kwa wao watakapoviona vile vitabu vinakuja. Na tena kuna baadhi ya vitabu vitakuwa vishaanza kufunguka vyenyewe. Sasa ili kundi la kushoto wananong'onezana wao kwa wao, wanaambizana maneno gani? Vile vitabu vyetu. Subhanallah, nini kinachoadhirishia kwamba vile vitabu vinavyofunguka vyenyewe ni vya kwao? Ni kwa sababu kila nafsi inajua fanyaje? Kila nafsi inajua ilichochuma, kila nafsi inajua ilichotanguliza. Na nikudhihirishie, nikupe uhakika kwamba nafsi inajua jema na baya tangu siku fanyaje? Tangu siku inaumbwa na Allah tabaraka wa taala. Tangu siku ya kwanza nafsi inaumbwa inajua hili jema na hili baya, tangu siku inaumbwa na Mwenyezi Mungu. Ili uondoke na mfano hai, usibaki ukao unaumia kichwani, nenda kafanye homework leo. Mchukue mtoto mdogo wa miezi mingapi? Mtoto mchanga wa miezi 2. Yule mtoto uwe unacheza cheza naye kidogo, unamrusharusha kidogo, mtoto mtoto, si atakuwa na tabasamu eh? Sasa we fanya tukio moja tu, mrushe kwa nguvu na afu ukawie kidogo kumdaka. Nini kitakachoendelea? Kilio. Na hicho kilio usipoangalia na homa juu, ukatafute na panado. Tumswalie Mtume. Nini kinachomliza usianza na miezi 2? Kinachomliza nini? Nini kinachomwambia kwamba wewe akichelewa kukudaka tu ndio inna lillahi wa inna? Nini kinamwambia wakati ana miezi 2? Nafsi inajua jema na baya tangu siku inaumbwa na Mwenyezi Mungu. Watapewa vitabu vyao sasa kwa mikono ya kushoto. Shika kitabu chako usome. Na wao kundi la kulia watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia. Wataambiwa maneno mazuri, ingieni katika pepo ya Mwenyezi Mungu, mkarelax, mkaenjoy katika pepo ya Mwenyezi Mungu, ili iwe ni malipo kwa yale mliyoyatabikia katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu atufanye na sisi tuwe ni miongoni mwao. Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi hilo. Mabwana, unajua muda haututoshi. Muda haututoshi. Nilitaka nizungumze jambo moja lakini muda haututoshi. Ila nitatumia muda mchache uliobakia nimalizie mambo. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Mimi nimewaahidi jambo moja. Niliingia msikitini miezi mingapi? 6.
Wallahi thumma wallahi, niko hapa, niliswali msikitini miezi 6 nikiwa Mkristo. Na hili lilichangiwa na nini? Mnamwona huyu mzee huyu? Huyu shaka mnamwona huyu? Na wenye nafasi kama ya kwake misikiti mingine si mnawaona? Niliambiwa uwezi ukawa imamu wa msikiti mpaka ukabidhiwe paka wako weusi 7 wa kichawi. Nao paka nikaambiwa wao wanakaa wapi? Wanakaa humu kaburi. Na usipokabidhiwa paka 7 weusi wa kichawi, uwezi ukasimama hapa kumfundisha mtu hapa. Ni lazima udondoke hapo ufe. Maana yake mimi miezi yote ninaswali, nilikuwa ninaswali kwa jambo moja tu. Unajua siku zote wanasema no research, no right to say. Sawa sawa eh? Usizungumze pasi na kitu ambacho hujakifanyia uchunguzi. Kwa hiyo nisingeweza kukaa kanisani nikasema Waislamu wanafanya 1 2 3, ni lazima niingie mzigoni, lazima niingie kazini. Nilipoingia kuchunguza zaidi ya miezi 6, sikukiona hata kitoto cha paka. Nikajua hizi propaganda tu. Sasa jambo la pili, wakamwaga sumu kubwa zaidi, wanasema ninyi Waislamu mnapozika yule maiti huwa anakatwa nini? Anakatwa kichwa. Na ukitaka kulithibitisha hilo, nenda kwenye makaburi ya Waislamu, nenda kachunguza ndani, kuna kijikaburi kingine huwa chimba ndani mle, si ndio mwana ndani huo eh? Sasa kale unajua kazi yake, wakishamkata yule kile kichwa, waweka wapi? Kidogo dogo kiwiliwili kwa humu anafunika. Na ili huo ukatili anaofanya usionekane kwa watu wengi, ndio maana pale juu wao wanapafanyaje? Wanapafunika, wanapitisha mashuka, wanapafunika. Nikajiuliza, hivi Waislamu wana ukatili wa design hii? Kwa kuwa mimi si mtu wa kuambiwa, ni mtu ambaye nataka nishuhudie mimi kama, nikaanza kuhudhuria kwenye misiba ya Kiislamu, na muda wote nikihudhuria, kaburi ndo hili hapa kama unavyoona mswala pembeni. Lakini saa misiba mingi ikawa inakula kwangu, watu wanaitana majina, mwanae fulani yupo, nipo, aingie. Mjomba wake nani, Hamisi upo? Nipo, ingia. Sijui na shaka ingia, watano hao, inakuwa imekula kwangu. Siku moja nikabahatika, tumeenda kuzika, MC anasema jamani, sote hapa tumekuja kuzika, lakini sote hatuwezi wapi? Humu. Waingie watano, kilishe sote. Ile anasema wata, kabla hajamalizia ile no, mimi niko ndani.